Engo amekurupuka, si ndio?
Yes.
Sitaki kuamini hivyo.
Yes.
Lakini mimi naamini tunachowadai bodi ni kwamba taarifa ya uchunguzi watuletee, kwa sababu ukiisoma taarifa ya bodi ya ligi ambayo tutaisoma ya jana, inaonekana wao ratiba ya mchezo maybe wangeipanga muda, lakini walikuwa hawawezi kupanga ratiba ya mchezo kwa sababu kuna hili jambo linaendelea wapi?
Ile ya jana.
Kulikuwa na zuio.
Japo Ibra.
Linaendelea kasi ambayo ilikuwa linazuia. Na inawezekana pia hata taarifa labda ya uchunguzi labda hawajaitoa mpaka saizi, kwa sababu kama kuna jambo linaendelea, chochote utakachokileta saizi kingeweza kuathiri mwenendo wa hili jambo ambalo lina.
Yes. Mwenendo. Yes. Swali langu lipo.
Nakumbuka Waziri Kabudi mara ya mwisho alisema jambo hili bado lina usiri ndani yake, si ndio?
Yes. Yes.
Bado lina usiri ndani yake, muda utakapofika.
Yeah. Ndani ya
Kwa hiyo naamini inawezekana bodi wao
Ibra kwenye kupanga ratiba ya mechi iliyoahirishwa wale stakeholders hawahusishwi.
Ndio maana nimesema Abogasti,
Si lazima kutakuwa na kikao cha pande zote.
kwani samani kidogo Ebu.
Yes, yes.
Samani kidogo Ebu. Mimi nikuulize swali moja wewe.
Yes.
Sisi tunaishi kwenye hii dunia.
Yeah.
Sawa. Hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya.
Ndio.
Young Africans kuna time kama ni Young Africans waliwahi kulalamika kwamba kuna baadhi ya taarifa za ndani lakini zinatoka.
Yes. Yes.
Labda ambayo itakiwa ya Wakanda na Kasuga lakini zinatoka.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Taarifa ya jana ya CAS kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ilivyofika mtaani, kuna mamlaka yote imeposti barua ya CAS?
Yes.
Yeah.
Hapana.
Hakuna kitu kina. Kwa hiyo ile jambo Simba analo, Yanga anayo, TFF anayo.
Yes. Yes.
Siko unanielewa?
Yeah.
Lakini tunafanyaje maamuzi? Lazima hili jambo lifike nje. Mimi naamini pande zote hii taarifa walikuwa nayo. Ndio maana Elbo sitaki kuamini kwamba Yanga kajua jana saa 1, Simba kajua jana saa 1.
Yes. Yes. Yeah.
Wote walikuwa wanajua, na ndio maana bodi ya ligi wamekuja na strong information ambayo wana confidence nayo.
Yani lakini Ibra kuna kitu kimoja hapa inabidi watu wajue. Yanga katika complaint walizozipeleka CAS, walioomba CAS stay order. Stay order ni kuwa, yes, mechi isipangiwe tarehe.
Mechi isipangiwe tarehe.
It means bodi ya ligi hata bila kutuandikia ile taarifa ya jana bado walikuwa na mamlaka ya kupanga tarehe ya mchezo. Yaani wangeweza kupanga hata kabla, kwa sababu Yanga walichopeleka CAS ni kuwaomba CAS, jamani waambieni bodi ya ligi wasipange tarehe ya mchezo.
Baada ya taarifa ya CAS. Ndio hicho
Kwa hiyo ina maana bodi ya ligi wao walikuwa wanaweza kupanga mchezo juzi, majuzi, wiki iliyopita, kwa sababu bado hakukuwa na sababu inayowazuia. Hoja pekee ambayo bodi ya ligi wangekuja nayo hivi sasa kabla ile barua jana,
hapa sijakuelewa kwamba Yanga waliiambia CAS kwamba mchezo tunaomba usipangiwe tarehe.
Yeah. Usipangiwe tarehe. Kwa sababu gani? Walijua bodi ya ligi wana hiyo mandate ya kupanga tarehe ya mchezo siku yoyote wanaojisikia wao.
Sasa basi baada ya taarifa kuja public, kwa sababu kama bodi ya ligi wangepanga mchezo uchezwe wote tungejiuliza. Lakini baada ya umma kujua kwamba kule CAS hii kesi wameifutilia mbali, manake hili jambo CAS limefanya nini?
Yeah. Yes.
Limeisha. Kila ambacho Yanga walikipeleka kule officially kinakuwa
Yes.
Sasa
kimekufa, manake sisi mamlaka yetu inarudi, tunapanga mchezo.
Yes. Narudi.
Ndio maana haya matukio yamefuatana, au mimi sielewi?
Ibra, sawa, utapanga mchezo.
Mimi hoja yangu iko kwenye aliye mimi simtafuti mwenye makosa.
Yeah.
Nazitafuta taratibu za kufata kuepuka kurudia makosa. Ndo hoja yangu ilipo. Kwa nini? Ni kwa sababu before kasi, yani Yanga kwenda kasi, kulikuwa na mazungumzo ya lazima yafanyike kuamua hatima ya huu mchezo
Mazungumzo yamefanyika.
ambayo hayajafika mwisho kwa ndani. Si ndio tuliona mara ya mwisho ilikuwa ni vikao vya wote ikiwemo serikali. Yani hao wanne wote pamoja na mamlaka za ndani za serikali, si ndio? Ndio ilikuwa kikao cha mwisho cha public kilichokuja. Sijui kuhusu ndani kama kuna vikao viliendelea, lakini kwa Young Africans walichokuwa wanakionyesha nje, walichokuwa wana display kwetu, na pamoja na hii kesi iliyokuwa kasi, ilikuwa willingness yao ya kukaa pamoja kuendelea na vikao ilikuwa ni ndogo vya kumaliza hili swala. Sijui kama ilifika hatua wakakunjua nafsi wakakaa wakamaliza. Hiyo nina mashaka nayo, labda kama ilifanyika ndani kutokana na misimamo ya rais mwenyewe Engineer Hersi. Mara ya mwisho amecheza na Fountain Gate, uliona msimamo wa rais aliouleta public, sio taarifa official, lakini reactions unaiona kwamba msimamo bado ni huu, kwa sababu yule ni rais.
Walikuwa wanasema michezo mitatu. Reactions zile. Kwamba michezo mitatu.
Hawezi kutoka nje. Kama kuna jambo linaendelea ndani, ni lazima atasita kujionesha public msimamo wake wa wazi, lakini alionyesha msimamo wake wa wazi. Maana yake nini? Bado yale mazungumzo tumtoe kasi kabisa kwenye picha kwamba tufanye Young Africans hawajaenda kasi kulalamika.
Kulikuwa hakuna room ya mazungumzo ndani, ilikuwepo, ilikuwa inaendelea. Imefika mwisho, ama hili agizo la kasi kurudi chini mzungumze limemaliza kila kitu sasa, kwamba hakuna tena mazungumzo yanayoweza kufanyika, tunaanza taratibu sisi kama mamlaka.
Sasa sorry Ebo, mimi binafsi
Ndio shida yangu iliyopo, ndio inayotengeneza mihemko sasa nayoisema, inakwenda kwa viongozi wa vilabu wana react vibaya, inakuja kwa mamlaka wana react vibaya, tunajikuta hatujengi, tunazidi kubomoa, ni kutokana na mihemko.
kwa ulichozungumza Ebo, kwa ulichozungumza room ya mazungumzo kwa saizi, room ya mazungumzo manake ni nafasi ambayo bodi saizi wao wanaweza kaona kama jambo la busara.
Yes. Yes.
Niulize kwa nini saizi jambo limerudi mikononi mwao?
Yes.
Kwa sababu wewe wakati tunasema mazungumzo, wewe si ulienda kule?
Ndio. Yes.
Kule wamesema urudi kwetu. Maana yake saizi TFF, na ndio maana wameichukua hiyo power mapema.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Wewe si ulilitoa hapa, tulikwambia tuzungumze ukakataa.
Yes.
Ukalipeleka kule.
Yeah.
Kule wamekukataa. Maana yake saizi ambacho mimi nakiona, tutawekana sawa.
Yes.
Ambacho mimi nakiona, maana yake Yanga inabidi aanze procedures mpya za kwenda kwenye vyombo vingine vya TFF.
Yeah.
Maana yake mimi naamini saizi Yanga ambacho anatakiwa akifanye sasa, inatakiwa aombe hukumu ya nini, taarifa ya uchunguzi ya rushwa, amani na vitu vingine.
Ndio.
Ile hukumu ikitoka sasa, Yanga ndo aseme kwamba hiki mlichokifanya sikubaliani nacho, naenda kamati ya rufaa,
No,
Lakini juu ya
narudi tena kasi.
no, Ibra, Yanga ameambiwa na TFF kwamba na bodi ya ligi, chombo
hapo kumbuka, yeah.
Mchezo utapangwa tarehe.
cha TFF, mchezo umeahirishwa. Ameshapewa sababu Young Africans anayesubiriwa, yani hapa tulipo anayesubiriwa ni Young Africans kukubali sababu za mchezo kuahirishwa na asiombe haki yeye ya ziada ikiwemo kutocheza mechi na kupewa. Unajua kamati ya TFF imeshaamua.
Sasa Elbo, kwenye sababu za mchezo kuahirishwa zilitajwa,
Yes.
Na Yanga hajaridhika nazo.
lakini
Hajaridhika nazo, manake yeye kinachofuata Young Africans sio mazungumzo, ni kesi ya kupinga mchezo kuahirishwa ambayo itaanza kwenye kamati, itakwenda kwenye kamati ya, yes.
kuna ndio maana nasemaje? Kuna point tuna miss. Kuna point nafikiri mimi na nyinyi tunashindwa kuconnect.
Yes.
Sababu zilitajwa, lakini sababu zilitajwa zinafanyiwa.
Yes.
Uchunguzi
Uchunguzi.
Maana yake tunachoidai sisi hizi bodi na eneo ambalo linaweza likampa Yanga akafuata hatua zinazofuata.
Yes.
Na ndio maana hata hii issue ya kasi, Yanga alikuwa hana hukumu. Kwa hiyo saizi Yanga inabidi aanze taratibu za kufuatilia mwenendo wa lile jambo kwamba bwana, mlisema sababu 1 2 3.
na
Mlisema mnafanya uchunguzi. Uchunguzi umeishia wapi? Hukumu, nani ana makosa? Mabouncer wana makosa? Simba nani, usalama ukuwepo, meneja wa uwanja.
meneja wa uwanja.
Ile hukumu sasa ikisema kwamba bwana, hukumu yetu ya mwisho hawa ndio wenye makosa, ndio sababu ya mchezo wa kuchezwa, Yanga ichukue ile hukumu sasa, aende rufaa, aende kunakotakiwa, baada ya hapo ndio aruke, kwa sababu mpaka saa hizi
Kwani Ibra,
Lakini
hukumu hamna.
wale wanaofuatiliwa si watakuja kuadhibiwa?
Ibra
Mimi ninachokifahamu, maybe mtani correct Wakanda, ninachokifahamu mimi, uchunguzi unaoendelea kuhusiana na uzembe, kuhusiana na usalama, kuhusiana na rushwa, yeyote atakayepatikana na uzembe ataadhibiwa kwa taratibu na kanuni na miongozo ya mpira wa miguu, unaelewa?
Yeah. Zembe.
Lakini haiathiri ratiba ya mchezo kuendelea, which is Yanga hawataki kusikia hicho kwamba yawezekana baada ya uchunguzi kuna mtu atakutwa na kosa la rushwa, kuna mtu atakutwa na uzembe, kuna mtu atakosa nini, ataadhibiwa maybe kufungiwa kutojihusisha na soka, atafungiwa maybe, ataondolewa kama ni usalama wa TFF, ataondolewa kwenye position yake ama atasimamishwa. Ilivyo tu kanuni za mpira wa miguu zinaeleweka, ila haizuii ratiba ya mchezo kupangiwa na kuendelea, which is Young Africans wao ndo hawataki kwamba
na
Kwa sababu utata Elbo, watu walisema sababu zilizotajwa na bodi ya ligi has make sense.
mchezo haupo na hauendelei. Yes.
Hata hii meza Wakanda si iliongea
yes.
Yeah.
kwamba sababu ni nyepesi. Tukasema kwamba tusimalize maneno what if baadaye uchunguzi ukakamilika ikaonekana rushwa ilikuwepo, usalama ulitishiwa.
Yes.
Si ndio?
Sasa
Sasa
Ambayo
Ibra
ambayo mpaka saa hizi hilo jambo hatuna.
adhabu zake hazihusiani na mchezo
lakini
Ambayo mpaka saa hizi hilo jambo hatuna kama rushwa ilikuwepo kweli au usalama ukuwepo kweli.
kuendelea au kutoendelea.
Mpaka saa hizi hatuna hayo majibu.
Sasa Ibra, yani shida ambayo Young Africans yeye anaililia mpaka sasa hivi, Young Africans atarudi kwenye hoja zake kwamba huu mchezo Kwa sababu yoyote itakayoletwa mezani hazikuwa na mashiko ya kuhairisha mchezo.
Anayepima mashiko nani?
Mfano, mfano leo hii kwenye kanuni, tutarudi kwenye kanuni, si ndivyo? Kwamba kanuni za ligi kuu zinataka mchezo uhairishwe kwenye mazingira yapi? Mfano ukisema kwamba mazingira ya rushwa, je, hiyo rushwa ilikuwa ina athari gani ya mtu kutokanyaga uwanjani siku hiyo? Je, ni goalkeeper aliambiwa asiende uwanjani? Je, ni wachezaji 10 ama 20 waliambiwa msije uwanjani tutawalipa pesa nje? Hiyo hoja ya kwanza. Hoja ya pili, sababu ya za kiusalama. Sababu za kiusalama zilikuwa zinaishia wapi? Kwa sababu ukija kutem sababu ya kiusalama ambayo ndiyo imethibitika mpaka sasa hivi, chanzo cha haya yote ni Simba kuzuiwa kutoingia uwanjani.
Mabao.
Je, sababu hiyo ya Simba kuzuiwa kuingia uwanjani na hao ambao waliitwa mabaunsa kwenye ile barua inatosha kufanya mchezo kutochezwa kesho yake? Hiyo ndo sababu ambayo Young Africans anadili nazo. Je, hizo yeah.
Mimi nikuuliza swali wewe Wakanda. Anayepima saizi sababu hizo zina make sense au make sense ni nani?
Making sense ya sababu ni kanuni. Kanuni za ligi kuu tutarudi nazo.
Aya, mimi nakuuliza swali moja. Kwenye interview ya Mzee Mguto ambayo tuliicheza hapa, ambayo kwenye kasi nayo pia wameinukuu. Mzee Mguto alitaja kanuni ya 34 ambayo wachambuzi wengi na watangazaji wengi tuligawana mitazamo, ambayo pia kwa mujibu wa taarifa ya kasi wamenukuu kwamba kanuni ya 34 inaipa mandate. Sasa ndio maana Wakanda nakuulizaje, anayepima sababu kwamba hii ni sababu nzito na hii sababu ni nyepesi nani?
Na hii nyepesi. Ibra, hiyo hoja kanuni ya 33 34 1-3 inawaruhusu bodi ya ligi kuhairisha mchezo pale watakapo.
Bas.
Haijaisha Ibra.
Bodi ya ligi imeona Wakanda.
Kanuni Ibra, kanuni haijaisha. Kanuni haijaisha. Tusiishie njiani kwenye hii kanuni.
Aya, twende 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 twende.
Tusiishie njiani kwenye hii kanuni kwamba wataahirisha mchezo kwa sababu wanayoona inatosha kufanya mchezo uhairishwe. Sababu ambazo wataziweka pale bodi ya ligi kwenye essence ya uhalisia kwa nini mchezo haujachezwa. Sababu ya kwanza ni Simba kuzuiwa kutofanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tutakuja hiyo sababu ya Simba kutofanya mazoezi ina athari gani kwa mchezo wa tarehe 8?
Wakanda, nakuuliza tena swali. Anayepima sababu ina make sense au make sense nani?
Ibra kipimo maana leo hii tukiwapa bodi ya ligi hiyo mandate, it means bodi ya ligi anaweza akaja hapa akasema mchezo hauchezwi kwa sababu kuna shabiki amegoma kuingia uwanjani.
Sasa
Ndo mwenye ligi, ndo mwenye ligi yake.
Hizo ni sababu ndogo.
Wakanda as we speak, Wakanda ni kutambua kwamba kanuni imempa nguvu mwenye ligi labda kufanya amendment for next time, lakini as we speak wana mamlaka hiyo ya kuahirisha mchezo kwa sababu ambazo watazitoa.
Ndo mwenye ligi yake. Bodi ya ligi muda wowote wanazoona wao, sio wewe Wakanda au shabiki.
Ibra, kwenye hiyo
Unasikia Wakanda? Na ndio maana timu yawezekana ikashindwa kusafiri kwa sababu zake binafsi za kiuchumi, za kinini, lakini watakapowasilisha barua bodi ya ligi yawezekana wasikatwe pointi na mwenyeji ukaambiwa mchezo umeahirishwa kwa sababu ambazo yawezekana zisiwe disclosed.
Bodi ya ligi. Bodi inapima
Sasa
Yes, kutokana na sababu za
yenyewe
umesikia elbow
ndani ya timu fulani, ni kwa sababu ya power ya kanuni walionayo na sababu tunazozipima Wakanda. Bahati mbaya mimi sababu sitaki kujiridhisha, sababu ziko wazi, kama kwa kutazama kwamba Simba amezuiwa kama ni sababu ya kwanza, sababu ya pili si mabaunsa. Sababu za kiuchunguzi huwa haziko hivyo, huwa eyewitness na kitaalamu huwa ni jambo jingine. Yawezekana sisi hatujapewa athari za mzunguko wa basi la pale Simba walivyohangaika wachezaji, tunapima kwa macho, hatupewi athari za kitaalamu.
ya kita yale masaa mawili sijui matatu.
Yawezekana humo kuna vipimo vimehusika, vitu vingi tunapima kwa vile tulivyoona, hatuachi room. Shida yangu iko hapo ya ripoti. Always waga nasema kitu ambacho kinasubiriwa kuandikwa kwa ajili ya ripoti kiwe fixed ama kiuhalisia ni kitu cha kukiogopa, kwa sababu anayeandika akiamua, ndio ile ile tuliyosema, akiamua kudhalilisha kama wanasheria wa Yanga kilichotokea kwamba ripoti yangu niipe strengths ipi, niipe kuna udhaifu hapa, ile kwenye ripoti yangu niweke strengths hizi, kuja kuzipima.
Eneo wapi? Yaani tumwambiaje Wakanda?
Kama wote mnakaa kuzipima, anaweza akakushinda.
Abogasi, tumwambiaje Wakanda? Itakuwa ni ajabu leo kusikia kwamba mkurugenzi wa EATV hana mamlaka ya kufuta kipindi.
Yes.
Ibra, umesikia
Yaani itakuwa ni kwamba mkurugenzi wa EATV hana mamlaka ya kufuta
Yes. Yes.
Ibra,
kipindi.
Yes.
tuje kwenye logic ya ile kanuni. Umesikia? Logic ya ile kanuni inaweza ikawa inawapa bodi ya ligi mandate ya kuhairisha mchezo, lakini
Ndio hicho tu. Wakanda utakayotoa mengine wewe ni maoni tu.
Ibra, kwenye sababu zitakazoletwa mezani, yani sio kila sababu Ibra inaenda kuathiri mchezo. Yani leo unaweza ukawa yes una mandate, lakini uwezi ukasema mimi leo hii mfano mimi siwezi kwa mfano hapa nikaamka asubuhi Nikasema leo siwezi kwenda kazini kwa sababu nimekata kucha vibaya.
Wakanda.
Obviously nikija hapa nikileta hiyo sababu kwa HR, HR ataniona si make sense kwamba yani wewe kisa umeumia kucha unashindwa kuongea. Lakini nikija nikwambia HR, nimeshindwa kufanya kipindi leo kwa sababu sauti yangu imekauka. That makes sense. Kwa hiyo bodi ya ligi waje na sababu
Sasa Wakanda hapo kuna kitu kimoja.
Wakanda kuna kitu kimoja, Wakanda unachanganya.
ambayo itakuwa ina hoja.
Wakanda kuna eneo moja ambalo unachanganya. Sababu ambazo walizitoa Simba kwa kuzitazama, kwa kuzisikiliza, zilikuwa ni sababu nyepesi. Hakuna mtu ambaye sikiliza sasa.
Of course, na hiyo ndo ground ya mechi kuahirishwa.
Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Lakini sasa hiyo nyepesi na nzito kwa sisi wadau wa pembeni kwetu yatabaki kama maoni.
Maoni.
Mwenye mamlaka yake, ndio maana tumekupa mfano. Leo hii inawezekana Kipenga Xtra, si ndio? Ndio show labda ambayo tunasema watu wanaipenda sana, si ndio? Watu wanaitaka kila siku. Sawa? Leo ikatokea mkurugenzi akafuta hii show kwa mamlaka aliyokuwa nayo. Wewe wa pembeni utakayesema kwamba ile show haikutakiwa kufutwa
Unaipenda.
Yeah.
sababu iliyotajwa ni nyepesi, wewe utatoa maoni, lakini mwenye mamlaka ambaye kapewa kikanuni, kisheria au kikatiba ana viwango vyake vya kupima ambapo anaweza akakwambia au asikwambie.
Mwenye mamlaka.
Mzee Steven Mguto alisema, nasikia naona ni maajabu sana kumsikia mtu anasema bodi ya ligi hatuna nguvu ya kuahirisha mchezo.
Ibra. Kwa hiyo kwa mfano leo bodi ya ligi wakaamka asubuhi na kusema kwamba mechi inayofuata ya Simba na Mashujaa haipo for no reason, tutakubaliana kwa sababu wana hiyo mandate kwenye kanuni. Is that it?
Maoni unaruhusiwa kutoa.
Maoni utatoa.
Maoni unaruhusiwa kutoa.
Kwa hiyo maoni tutakayotoa obviously tutakuja kuwa challenge, yani waje na sababu ambayo yawezekana anafanyika.
Maoni utatoa. Lakini maamuzi yashafanyika Wakanda.
That's true. Yawezekana maamuzi yanafanyika, lakini issue itakayokuja kwenye hizo sababu watakazozipresent kwenye knowledge ya kawaida itabidi sasa sio kila siku, sio kwa sababu wana hiyo power tu waache wafanye hicho hicho. Wanaweza wakafanya kitu kwa sababu wana hiyo power, lakini kuna room ya kuchallenge, na ndio maana licha ya kanuni zote zilizopo kuna hizi kamati zinazofuata. Hizo kamati zinazofuata zina room ya kuichallenge kanuni ya kwanza mpaka kanuni ya mwisho ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi anaweza akawa na hiyo mandate ya kuamka asubuhi akasema leo nafuta mchezo wa Simba na Yanga, lakini kumbuka kamati zinazofuata zinaweza zikauliza bodi ya ligi, sikilizeni, kwa nini mmefuta huu mchezo? Njooni na sababu za maana.
Wakanda sikiliza. Turahisishe hili jambo kiwepesi tu kwenye eneo tunaloongea. Unachozungumza wewe Wakanda ni watu wa nje kutoa maoni dhidi ya mtu mwenye mamlaka.
No, Ibra, kamati naongelea kamati za ndani ya TFF.
Kama nakuelewa vizuri, kwa sababu Wakanda kuna jambo moja.
Yeah.
Ile kanuni haijasema mchezo utaahirishwa kama hivi, kama 1 2 5 1 2 3. Imeipa kwa sababu ambazo bodi itajiridhisha, itaona. Maana yake unachokifanya wewe saizi Wakanda, mimi au mtu mwingine, ni kwamba sisi tunasema bodi haijajiridhisha vizuri. Maana yake sisi tuna question bodi. Na kwenye question bodi ni mambo mawili. Wakapokea, wakakataa. Lakini as long as wao wamesha, ndio maana tunasema kwenye makaratasi tukiwa wa kweli, Simba zile sababu hazikuwa nzito kwa maoni ya nje kutocheza mchezo.
Yani Ibra.
Ingawa kuna masuala nini, na ndio hapa nilitolea mfano siku moja. Alichokutana nacho Simba Mwanza na Pamba kilikuwa kizito kuliko alichokutana nacho hapa, si ndio?
Yani Ibra.
Lakini bodi yenyewe ikapima tutare.